Sasa unasikia aje? Sasa leo Methu, na ujue Methu ni morio wa Gachagua, wamekuwa pande za Meru. Na kwanza Methu akianza kubonga alikuwa anasema aje that wakubalishwe wacheke kabisa, sababu sasa wacheke baba sababu ya kulose AUC, kwa sababu wakati yenye Gachagua alikuwa anachujwa au mabazenga wengine sasa walicheka kabisa wenye walikuwa wanamchuja wakimwaibishanga kila mahali. So au sasa waache wachekwe kabisa bila mtu yote kwa criticize ama nini ama vitu kama hizo. Then unasikia aje? Si unacheki kumekuanga na hii mambo ya Jane, aitwa aje, Martha Koome. Sasa hiyo event bado yenye akina Methu alikuwa women rep wa Kirinyaga alikuwa huko hivyo, Jane Njeri, big up mzee. Na unasikia saa Jane alikuwa anasema aje that hii wiki inaanza kesho on Monday ati Martha Koome mazee kidogo bana ni kama anafaa kuingia ingia mazee, ati kutoka kesho Martha Koome bana atatolewa. Then sasa ile ngori yenye Betty Maina, asi Betty Maina, Jane Njeri ako nayo ni ati anasema that Martha Koome akitolewa, kuna mahali ametaja hapo hivyo mambo ya ati first female chief justice bana. Ujue aje Jane bana, huyu madam akitolewa hapo, yes ni sawa itakuwa ametolewa, but ujue yeye ametolewa na mambo ya mchezo wa town. Juu yeye pia kuna mavitu kadhaa zenye amekuwa akifanya wasiwa kwa zile za ai hii judiciary rada, so usitry kuleta hiyo line ati ya wa mama, alafu kesho asubuhi uanze kuona women organizations zimeanza kusema oh anapigwa sababu yeye ni mama, sababu ya oh na nini na vitu kama hizo. Then unasikia bado Methu na Jane walikuwa wanajibu bado akina Oscar Sudi na watu wengine wa gava wenye jana walikuwa na criticize bado Anthony Muheria juu ya kukaa mkubonga. So cheki Anthony Muheria ni Uba Zenga wa Kadho. Then alikuwa amekaa mjana kusema ati yeye elewi mbona Ruto na mbugi yake wanashinda wakiadvertise makazi badala ya wazifanye. Na in fact hata kwa hiyo event yenye walikuwa Methu alikuwa anaambia wase that for example hii kitu yenye mmekalia ikawafunika ni tent. So mimi sihitaji kukuja kuambia ati hii ni tent kwa sababu nyinyi wenyewe mkiangalia like mnaona. So inafaa gava ifanye kazi, then ikifanya kazi watu wenyewe wajionee. Na hivyo ndio vile Muheria alikuwa anasema. But jana sasa akina Sudi na akina Opiyo na pia niliona Murkomen kama alibonga mtaa fulani, walikuwa wanasema aje that hakuna government yoyote kwa hii dunia yenye ifanyangi public participation. Na public participation sasa ni ile yenye wanakama wanachapia wasee like rada tunadai kudu hivi, tunadai kudu hivi, tunadai kudu hivi. Ndio msisemange hapo hivyo mabaadaye ati sisi ni watu wenye sisi ni madikteta ama sisi ni watu wenye tuko aje like tunafanya fanya tu mavitu bila kukuanga tunawachapianga ama nini. Then unasikia bado Methu alikuwa anasema ati kitu inafanyanga Gachagua ashinde pande za Nyandarua. Na ndio jua mabazengo anakuanga mboka. Unasikia Methu ni sawa akomboka na Gachagua ya kupiga Ruto, lakini bado Methu mwenyewe akomboka ya kuvuta Gachagua mtaani kwake juu anasema kitu inafanyanga Gachagua ashinde Nyandarua ni kwa sababu mayouth wa Nyandarua ama raia ya Nyandarua ilishikananga ikasema haitawahi kubali Gachagua apigwe tena na wasee. Unakumbuka kama ile siku alikuwa ngoko hivyo pande za Limuru, vile hiyo day kidogo ni kama wasee walikuwa wanataka kumuingia ingia. So Sunday alikuwa anauliza watu wa Meru aje. Na by the way, alikuwa anauliza watu wa Meru ati kama nyinyi mtakubali Gachagua apigwe. Na by the way sikuelewa mbona Methu alikuwa anasema that yeye na mbugi yake wanaweza enda kila mahali wakati bado mahali penye wako ni Mount Kenya. I think mzee hawa watu wenye wanawaambia like mtoke nje like mwanze kuzurura kama Ichung'wah akiwa mazishi ya Asi, mazishi ya mzee wa Kingi, but nilimsikia kibonga mtaa fulani akisema ati like asi hawatoki nje na ndio maana wanaenjoy Ruto akitaja mabarabara juu hawa wanajua tu ka area kamoja, so wakisikia Mogadishu wanashangaa Mogadishu huko ni wapi? Ngori, big up Methu.